Naam, hapa tuko Luvungi katika tambarare ya mto wa Ruzizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyoona, wananchi wanazidi kukimbia mapigano yaliyoanza toka usiku wa kucha Jumatatu mwanzoni mwa juma hili, na leo tukiwa tarehe 5, hiyo jana tarehe 4, siku ambayo Rais Felix Tshisekedi na Paul Kagame wamekutana kwa mikataba huko Washington, ndo waasi wa M23 wamekuja kuvamia ngome za wazalendo na jeshi la taifa katika eneo linaloitwa Lupango, na hivyo mabomu yanazidi kurushwa kutoka Kamanyola na Katogota, yanatetemesha wananchi wa Luvungi, ndio wananchi wanaanza kukimbia, lakini vikosi ni vingi sana ambavyo vinazidi kusogea, vikosi vya wazalendo vinazidi kusogea, vikosi vya jeshi la taifa pia vinazidi kusogea kuelekea uwanja wa mapambano, na hivyo huenda matumaini yakawepo upande wa jeshi la taifa kwa namna vile tunavyoona, ila ni raia wananchi ndio wanaozidi kukimbia. Kuna magari huko wamepaki wananchi kutoka Luvungi mpaka Uvira unalipa 400,000 franka za 40,000 maana 40,000 franka za Kongo ndo nauli kwa sasa, ambapo ilikuwa siku zilizopita ilikuwa bei kama hiyo, ilikuwa kama 10,000 kwa kufika Uvira, lakini leo kutokana na hali ya vita, hali ya mapambano, bei imekwenda kupanda zaidi, na tunazidi kuendelea kuonyesha hali halisi inayoendelea katika eneo hili. Hiyo ni bomu ambayo imerushwa na jeshi la taifa FARDC, wanakuwa wanazidi kurushiana mabomu huku na kule, na hiyo imetokea hapo hapa Luvungi tunakopatikana kuelekea huko ambapo adui anakopatikana.